YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
أجمعين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين المتقين يا رب العالمين، آمين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ndugu Islam, jambo la kwanza twarudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghayatu shukr, ambaye ametujalia tena hatua kwa hatua kuweza kuifikia siku ya leo Jumaa, siku tukufu, tukafika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutekeleza moja ya amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliponadi akisema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Na sisi tukawa miongoni mwa hao. Basi hapana budi kurudisha shukurani hii na kuzidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie katika yaliyo mazuri na kutupa taufiki kuyatenda yanayomridhisha, na atudumishe katika kheri mpaka mwisho wa pumzi zetu. Amin. Tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ali zake na ashabi alkirami kwa jumla. Ndugu Islam, khutba yetu imetupa wasia muhimu sana, wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msingi madhubuti unaotekana juu ya kila Muislamu. Jambo la kumwogopa Allah ni jambo kubwa na ndilo litakalotusaidia katika zile amali njema tunazozifanya. Mtume sallam amesisitiza jambo hili akisema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu wakati wowote na mahali popote utakapokuwa na kwa hali yoyote ile. Yani namna itakavyokuwa, tanguliza kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kisha akaongezea Mtume sallam akisema, na ufuatishe lile ovu ambalo wewe utalifanya kwa bahati mbaya, basi lipatilize haraka na jema. Kwa nini? Mtume sallam anasema tamhuha, lile jema utakalolitanguliza baada ya kufanya lile ovu, lile jema litafuta lile ovu lilolifanya. Hapa ndani yake kuna siri kubwa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kwa kila mmoja wetu anao malaika wawili, Raqibun na Atid. Kazi yao ni kudhibiti yale ambayo mwanadamu anayafanya. Kudhibiti namna gani? Kuyaandika. Akasema Mwenyezi Mungu, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sasa huyu malaika ambaye ni wa kuandika matendo mema, huyu ndio mwenye amri. Wewe ukifanya jema tu ashaandika hapo kwa hapo.
Lakini ukifanya ovu, malaika huyu anamwambia malaika mwenye kuandika yale maovu, isbir, subiri kwanza, usimwandikie, huenda akatubia huyu bwana, huenda akaomba msamaha. Sasa wewe ukiomba msamaha, jambo lile haliandikwi, hasa zaidi katika yale madogo madogo hayaandikwi, ila makubwa yanahitajika tauba, wewe utubie kwa Mola wako kwanza. Lakini kwa haya mengine anamwambia usiandike, na anamtulizisha kiasi cha masaa 6 au 3, haandiki. Kitubia hilo haliandikwi, lishafutwa. Lakini wewe baada ya kufanya lile ovu bado unajigamba, unajisifu mpaka ule muda unapita, linaandikwa. Alafu bado hapo hapo huyu wa mema, kila unapofanya jema anaandika thawabu kuanzia 10 kuendelea mpaka 700 ila adhaafin kathir, mpaka nyongeza zaidi hazina kikomo. Wallahu wasi'un alim, kwa kulipa Mwenyezi Mungu hana kikomo. Lakini kwa ovu, ovu moja kwa dhambi moja, ovu moja kwa dhambi moja, lakini huku inaingia 10 mpaka 700. Yaani ni mfano wewe umebeba kapu mbili, huku kunaingia 10 na yuko anaongeza mwingine akitaka anakuongezea kwenye hilo kapu mpaka 700 na zaidi. Huku ikiingia moja ni hiyo hiyo moja. Tena hii moja pia ukitubia inatolewa, kapu linabaki halina. Lakini maala asaf ni kwamba siku ya Kiyama itafika, badala ya watu kapu liwe liko hivi limezidi huku kulia, wengi utaona hapu lao litakuwa hivi, la huku ndo litakuwa limezidi. Jiulize swali, huku kuingia moja, huku kuingia 10, alafu 10 ishindwe na moja moja. Hii ni huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha bado anakupokea hata yote uliyoyafanya maovu, ukirudi kwake anakupokea. Mlango uko wazi, babu tauba maftuh, uko wazi mlango wa tauba. Lakini bado pia sisi tunadumu na machafu yetu mpaka mwisho wa pumzi zetu, tunakufa tukiwa bado tuna exhibit zote. Mtu anakufa bado mlevi, mtu anakufa bado mzinifu, mtu anakufa bado mshirikina, mtu anakufa bado anakula riba, hataki kutubia. Wakati Mwenyezi Mungu anakuambia kwa hayo maovu mengi uliyoyafanya, yeye bado anakusubiri, anasema illa man taba wa amana wa amila saliha, pamoja na maovu yao walioyafanya, lakini mimi isipokuwa yule atakayekuja kwangu akaomba msamaha, wa amana, akaamini kwamba mimi ndio Mola wake, wa amila salihan, akafanya matendo mema, huyo mimi nitamsamehe. Ndiye amekuja kwangu kuomba msamaha, kwa nini nisimsamehe? Kisha kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala, yubaddilu Allah sayiatihim hasanat, yale madhambi yako kama ni 1000, Allah akikukubalia tauba yako anayabadilisha yale madhambi yanakuwa thawabu. Sisi bado twasubiri nini? Yaani bado wewe hujaona huruma ya Allah na mapenzi yake kwako. Kwa hiyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu Islam tunazungumzia faida ya matendo mema, faida ya matendo mema katika Suratu Nahli aya 97, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man amila salihan, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, yoyote atakayetenda matendo mema awe mwanamume au mwanamke, hali ya kuwa amemwamini Mola wake kwa yale anayoyafanya, anayafanya kwa ajili ya Allah, anaswali akiamini ya kwamba Mola wangu ameniamrisha nitekeleze ibada ya swala, anafunga akiamini ya kwamba Mola wangu ameniamrisha nifunge, Na kila analolifanya analifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na yote aliyojizuia nayo amejizuia nayo akiamini ya kwamba Mola wangu amenikataza na mimi lazima nikatazike na haya. Kwa hiyo ameamini, wa huwa mu'minun. Akishayatenda haya mema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema letu sisi kwa huyu mja wetu aliyoyafanya haya mema, tunamuahidi ya kwamba tutampa maisha mazuri ya hapa duniani. Kwa hiyo wewe Muislam usitafute maisha mazuri mahali kwingine kokote. Maisha mazuri hayako kwenye pesa nyingi. Wangapi walikuwa na pesa nyingi lakini wameishi maisha mabaya? Karun alikuwa na mabilioni ya kisawasawa, hata si mabilioni, matrilioni. Lakini hebu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfanya pamoja na mali zake. Alipoleta kiburi chake, Mwenyezi Mungu alimuingiza yani mbu tu kichwani mwake, ama nzi, yani tuseme mdudu mdogo sana, analia kwenye kichwa chake, anatoa ile sauti. Wewe tu unapolala mbu wale wasikuume, lakini yuko hapo sikioni tu, huwezi lala, wasiwasi, mara unafanya hivi. Sasa huyu ameingizwa ndani ya kichwa chake ndani Namrudhi huyu. Namrudhi aliyekuwa amemiliki, kiongozi mkubwa, anasikia tu humu ndani anatembea mpaka apige kichwa hivi anatulia, akipiga kidogo hivi anatulia. Kwa hiyo aliendelea kupiga kupiga mpaka mkono sasa hawezi, ni watu wake sasa anambia apige kichwa, kiatu kile anapigwa nacho kichwa hivi ndo anatulia. Pesa anazo chungu mzima, lakini utulivu hana. Mungu amemnyima utulivu. Haya, pesa ni kufaulu kweli? Hamna. Tuje kwa nguvu, Mungu akupe nguvu ndio kufaulu? Si kufaulu. Kina Adi na kina Thamud, maguvu waliokuwa nayo, maguvu waliokuwa nayo, hata si nguvu, maguvu waliokuwa nayo, mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu akasema kwa nguvu walizokuwa nazo, lam yukhlaq mithluha fil bilad, hata umba tena watu walio na maguvu kiasi hicho katika huu ulimwengu. Lakini je, nguvu zao ziliwafaidisha? Hamna. Kitu muhimu kitakachomfaidisha Muislamu ni matendo mema. Ukifanya matendo mema utapata maisha mazuri. Si leo imani zetu pia zimeenda ya kwamba sisi tunapochagua mwanasiasa mzuri basi ndio atatuangalia vizuri, mambo yetu yatakuwa mazuri. Hizi ni fikra za uongo. Maisha mazuri yako katika kumridhisha Mola wetu. Tukimridhisha Mola wetu tutapata maisha mazuri, atatupa riziki kunjufu. Allah ameahidi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Yani yule ambaye atamcha Mola wake na kumcha Allah ni matendo mema, tutamruzuku kwa riziki mzuri nyepesi, hata hatarajie mwenyewe. Tunamfungulia mambo yake, biashara zake, kazini mambo yanaenda shwari bila fitna bila nini. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu ameahidi akisema, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, yoyote ambaye atafanya matendo mema tutampa maisha mazuri. Anayesema maneno haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ufalme uko mikononi mwake. Yeye ndiye anapotaka anasema kuwa na ndio inakuwa. Yeye ndio anatuahidi ya kwamba yoyote atakayetenda matendo mema tutampa maisha mazuri, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Na maisha mazuri ya duniani, maisha mazuri ya kaburini, na maisha mazuri ni kesho peponi. Allah atakujalia min ahli janna, na tunamuomba Allah tujalie miongoni mwao, amin. Maisha mazuri ya duniani ni Allah kukupa utulivu wa nafsi, huna kero, hata akakupa kidogo, lakini Mwenyezi Mungu anakibariki, anakuondoshia stress. Kile kile kidogo Allah anakijaalia kinafanya mambo makubwa na unatoshekwa.
Watoto wako wanasoma vizuri, wewe mwenyewe afya yako mzuri, biashara zako zinaenda vizuri, amekupa utulivu wa nafsi. Ni yeye akitaka ndio atakufanyia hivyo. Maisha mazuri ya kaburini. Kuna wenzetu leo tunahesabu miaka na miaka wako ndani ya makaburini mwao. Je, wako katika hali gani? Alivyoahidi Mtume swalla salam, anasema ile kaburi msiione ni shimo, inakuwa mambo mawili, imma raudhatan min riyadhil janna, kaburi ile maisha yale ambayo utakuwa katika ndani ya kaburi yako iwe bustani katika mabustani ya peponi, na hii inategemea yale matendo mema uliyoyafanya. Kaburi lako litakuwa bustani katika mabustani ya peponi. Wa illa, kama umecheza wewe, kaburi lako litakuwa shimo katika mashimo ya watu wa motoni, na tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Kwa hiyo bado tunachokiona hapa ni nini? Matendo mema, connection ya matendo mema na akhira, connection ya matendo mema na maisha yako ya duniani na maisha yako ya kaburini. Bila matendo mema hamna cha kufaulu Uislamu. Fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum, kisha tutawalipa hawa watu waliotenda matendo mema ujira wao sawa na yale walioyafanya. Yapi? Bi ahsani ma kanu ya'malun, yale mazuri walioyafanya duniani. Watu wamelala, wao wameamka usiku, wanamlilia Mola wao katika swala za usiku, wanalia, wanamlilia Mola wao kwa makosa waliomkosea Mola wao, wanamlilia Mola wao kwa matatizo walionayo, Mwenyezi Mungu awasahalishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inapofika thuluthi lail, saa 9, 9:30 mpaka 10, Allah subhanahu wa ta'ala hukunjua mikono yake, na si mikono tunayoifikiria sisi, bali hufungua hijabu zake zote. Ile hijabu zinafunguliwa, kunakuwa dua zinakuwa mustajab. Na huku mwenyewe akiuliza Allah subhanahu wa ta'ala, hal min sailin, yuko mwenye matatizo aniombe nimpatie yale matatizo yake ambayo anayo nimuondoshee. Hal min mustaghfirin, yuko ambaye amenikosea niweze kumsamehe makosa yake. Hal min mudhnibin. Hii ni nafasi ambayo hutolewa kila siku, kila siku. Hii ni fursa tuko nayo Waislamu. Sasa hawa ambao walilala kidogo na usiku wakampa Allah subhanahu wa ta'ala nafasi fulani pale, na wakasimamisha swala zao tano, wakafanya matendo mema, hawa Mungu ameahidi akisema atawapa maisha mazuri, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema, lamma khalaqa Allahu al-ardha, Mwenyezi Mungu alipoumba ardhi hizi saba na vilivyomo ndani yake, ardhi ilikuwa inayumba, ni kama inacheza cheza. Fa khalaqa aljibal, Mwenyezi Mungu akaumba majabali akayakita katika ardhi ile, sababu sehemu ya ardhi ni ndogo, ya maji ni kubwa, kwa hiyo ni kama inayumba. Kwa hiyo yakakitwa majabali. Yalivyokitwa majabali, ardhi ikatulia. Ilivyotulia, anasema ya kwamba faajabat malaikat, malaika wakastaajabu, majabali yameitulizisha ardhi, haiyumbi tena. Faqalu, wakamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, katika viumbe wako kuna kiumbe kilicho na nguvu zaidi ya majabali? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, alhadid, chuma. Chuma chaweza vunja umlima hapa, kavunjiliwa mbali paka pamesambaratishwa pako sawa. Wamestaajabu tena malaika, je, Kuna kiumbe ambacho kina nguvu zaidi ya chuma? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, annar, moto. Chuma kikiwekwa kwenye moto kinalainika. Malaika wanauliza tena, je, kuna kilicho na nguvu zaidi ya moto? Mwenyezi Mungu anawaambia naam, alma, maji. Moto hata ukawaka, maji sasa hivi yakimiminika, moto unazima. Kuna kilicho na nguvu zaidi ya maji? Anasema naam, arrih, upepo. Upepo ukipiga maji yanapelekwa vile upepo unavyoenda. Mwisho malaika wanauliza, je, kuna kilicho na nguvu zaidi ya upepo? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, bana Adam, mwanadamu ambaye yeye anfaqa biyaminihi wala ta'lam shimalihi, yule aliyesaidia maskini, akasaidia wajane, akasaidia mafukara, akaziangalia nyumba za Mwenyezi Mungu na taasisi ambazo zinapeleka elimu mbele, shilingi yake ile aliitoa kwa mkono wake wa kulia na wa kushoto haukujua. Huyu ana nguvu kuliko hivyo vyote vilivyotajwa juu. Sallu ala nabi. Hii ni amali kubwa sana ya kutoa, bali si kutoa peke yake, baada ya kutoa pia ikawa ni siri yako bainaka wa baina Allah, siri yako kati yako wewe na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ati umetoa alafu unaanza tangazo tangazo, umesaidia tangazo tangazo, wewe huna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna utakachopata. Umemsaidia mtu paka kanzu, asema yuaringa yule, ile kanzu ni zile nilizotoka nazo Katari, zile mbili nilimpa yule, ile ya blue na ile ya red zote nilimpatia. Wewe wataka nini? Wataka thawabu ama wataka uonekane? Kwa hiyo huyu unakuta amepata ujira mkubwa na nguvu kuliko vyote vilivyotajwa. Hii ni katika mifano ya matendo mema Waislamu. Utoaji, kutoa mali zetu hata kama ni kichache, msaidie jirani yako asilale na njaa na wewe uko, msaidie yule mjane, msaidie yule yatima, ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu ambao wala yahudhu ala ta'amil miskin, wao wenyewe hawana na hata kuwahimiza wengine. Mimi naweza kuwa sina, lakini nikamwambia mzee Maulidi, bwana jirani yetu pale hana chochote, sijui kama una angalau 200. Huyo akitoa 200 akiwasaidia, thawabu tuwapata zote. Mimi nimeingia katika wale ambao wanahimiza, sijatoa lakini nahimiza. Lakini wewe hutoi kuwahimiza watu, himizi. Na ukiona watu wamesaidiwa pia wakereka. Wale jamaa wale mwasaidia bure, wale makoni wakubwa wale. Yule naye apenda kuombaomba. Umetoa wewe, wewe ndiye walipa. Wacha aliyotoa na mlipaji, hayakuhusu wewe. Kumalizia katika hadithi ya mwisho wa Islam kulingamana na muda, hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema siku moja amekaa na masahaba zake akauliza, man asbaha minkum alyawma saiman, nani ambaye nyinyi miongoni mwenu leo amefunga funga ya sunna? Kama ni ya Ramadhani hangeuliza, lakini nani amefunga leo funga ya sunna? Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga ye Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akauliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman tabi'a minkumul janazata alyawm, nani ambaye leo ameisindikiza jeneza? Muislamu mwenzake amekufa na akaona hili ni jukumu lake, kwa sababu sisi Waislamu haya ni majukumu yetu. Mwenzetu anapokufa tumshughulikie, aoshwe, akafiniwe, aswaliwe, tuipeleke jeneza yake tukamstiri makaburini. Na Mtume anasema yoyote atakayeshughulika hizi harakati zote, falahu qiratani, huyo anapata qirati mbili. Akaulizwa Mtume, wamal qirat, qirat ni nini? Akasema qirat ni mfano wa Jabal Uhud. Jabal Uhud ni mlima mkubwa sana. Basi ule mlima iwe ni dhahabu, na dhahabu ile mtu ameitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayo dhahabu? Hata kipande una, na hata ungekuwa nacho ulikuwa hutoi.
Lakini kwenda mazishini tuwe umepata qiraati mbili, ujira umepata. Haya ndiyo matendo mema. Lakini kuna wengine hawajihusishi. Nani amekufa? Hapana bwana, wale wa Somali bwana. Haendi mazishini kwa sababu wa Somali. Na Wasomali nao wakisikia wale Wagiriama alisilimu, lakini yule Wagiriama wale, haendi. Huo ndio Uislamu. Wewe Muislamu lazima uingiliane na taratibu hii inaitwa muamala. Lazima uwe na muamala na wale unaoishi nao, kisha muamala mzuri, sio useme lile ni lao. Muislamu hayuko hivyo. Muislamu, jambo la Muislamu mwenzake ni lake, na hata asiokuwa Muislamu unamuonyesha ule ukaribu wako, madhali ni jirani yako. Akauliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tatu, hili pia amesema Abubakar, ana ya Rasulullah, mimi nimesindikiza jeneza. Tatu, Mtume anauliza man at'ama minkum al-yawma almiskin, nani leo amelisha maskini? Hakusema mwingine. Sayyidina Abubakar anasema ana ya Rasulullah, mimi nimelisha maskini, nimelisha maskini. Hili ni jambo ambalo tumelizungumzia kwa kirefu, jambo la kusaidiana. Jambo la nne, Mtume anauliza man minkum aada almaridha alyawm, nani aliyemtembelea mgonjwa leo? Sayyidina Abubakar anasema ana ya Rasulullah, mimi nimetembelea mgonjwa leo. Na alikuwa ni mengi, lakini Mtume alikuwa watuonyesha nini kwenye hii hadithi? Mazuri mengi, lakini akayataja na haya. Kitu gani alikuwa anaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yanapozungumzwa, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapozungumzwa, lazima ndani yake kuna malengo. Lengo lilikuwa ni nini kwenye maneno haya? Lengo kuu ilikuwa ni kuonyesha kwamba Waislamu tusidharau mambo ya kheri, tuingie katika watenda mema, kwa sababu ndilo jambo litakalokusaidia. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo amalu salihat ndio hizi, usidharau. Ndugu yako ni mgonjwa, mtembelee. Wewe haumtembelei wala umuoni msikitini. Akija, yuko wapi bwana? Karibu mwezi bwana sikuoni, hujui kwake nyumbani, ulimtembelea wewe? Wamuuliza maswali gani haya? Mwenzako umuoni, mtembelee. Na ndio sunna ilikuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya swala za jamaa, Mtume akitoa salamu, kwa akitoa salamu hugeuka akaangalia hivi watu wake, naangalia asri hakuonekana fulani, magharibi sikumuona, isha sikumuona, anauliza maswahaba, huyu mwenzenu yuko wapi? Sisi leo tuko hivyo, hamna, hatujuani hata majina, hata hujui mwenzako yuishi wapi wewe. Haya pia usijue, lakini zile ahwal tuulizaneni, ndio Uislamu. Mwisho ameifunga hii hadithi Mtume za sallam akasema, hayafanyi Muislamu yoyote ama hayakusanyiki haya ambayo tumeyazungumzia hapa, mambo manne tu. Mtume akasema hayakusanyiki kwa mtu, yani mtu hayafanyi haya mambo yote yaliyotajwa hapa, illa dakhala aljanna, illa mtu huyo ataingia wapi? Peponi. Kwa ndugu Islam, kusummarize khutba yetu ya leo ni kwamba tujitahidini sana katika kutenda matendo mema. Siku utakayopelekwa kaburini, wajomba zako, marafiki zako, masahibu wako wote watarudi nyumbani, mali zako zitarudishwa nyumbani, lakini atakayebakia na wewe pale ni nani? Atakayebakia na wewe pale ni matendo mema ambayo leo wewe huna haja nayo. Wewe una haja na marafiki wa kukaa nao, ukipiga nao mgokaa, wote watarudi nyumbani wale. Mali ambazo leo wewe ukiambiwa utoe hutaki kutoa, zitarudi nyumbani, watu wakaketi wagawanye mafungu. Lakini swala ambayo hutaki kuswali ndiyo utakayobakia nayo kaburini ikiwa umeswali. Sadaka uliotoa ndio itabakia na wewe kaburini ambao hutaki kutoa, ndio itabakia na wewe kaburini ambao leo hata Qur'ani Waislamu una uzito kushika Qur'ani kusoma. Leo ukiuliza mtu lini alishika Qur'ani akasoma, utaona maajabu. Waweza enda nyumba ya Muislamu kasema basi leteni msahafu kidogo tupate Yasini hapa.
Ile msahafu uliyekaa wapi Jumaa? Yatafutwa kwenye makabati na ikipatikana mpaka kutafutwa kitambara ndio ikukutwe. Huo ndio Uislamu uliobakia leo. Aqulu qawli hadha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim istaghfiruh.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.